Kuna interview moja ambayo Juma Lokole amefanya na Bingo Online na akazungumza masuala mengi sana. Mtangazaji alimuuliza vile vile kuhusiana na ukaribu wa Harmonize na Hamisa na kama kuna dalili za kwamba wanaweza kuwa wapenzi siku za usoni. Juma Lokole akapuuza kwa kusema kwamba Hamisa ameshavuka katika kudate watu ambao hawana pesa kama Harmonize, au sio? Sasa hicho ni kitu ambacho kimemgusa Harmonize, ameshare kwenye Insta story hicho kipande. Of course sasa hivi ukienda ashaifuta, lakini aliweka hiyo video ambapo Juma Lokole anasema kwa sasa mpenzi wake huyu Kevin Sowax Mtogo ana pesa nyingi sana. Hiyo ndo level ambayo kwa sasa ashafikia, sio level za kudate na Harmonize na watu wa aina hiyo. Kwa hiyo Harmonize akaishare hiyo video ya Juma Lokole akaandika, nimegundua haka kajamaa nikaoga, lakini pia kana akili sana, kanajua kuchungulia mbali, anajua how good we can look together, ananijua nikipenda na kuagaje, hakuna kitakachoendelea kwenye uwanda huu wa Afrika Mashariki. Akaweka emoji ya kucheka, nimeamini humpendi, unajua kabisa hapo alipo hapakutishi, ila kwa Konde hutolala. Alafu mimi napenda kumuoneshaga tu kwamba mabwana zako wamenishindwa, utaweza wewe? Hata siku za nyuma alikuwa akisemaga hivi hivi, sema this time amekosea, she's just my friend, sio demu wangu, akimaanisha Hamisa, na hajawahi kuwa demu wangu, na swala la kusema mwana ana hela za kunizidi na kataa, ingawa mimi sio mtu wa kuongelea maisha ya watu nisiyowajua, but trust me, I got serious money than the guy. Kabla hajamnunulia mwanamke gari, inatakiwa tujue unaendesha gari gani, au ndio hayanihusu? Si tushavuka kwenye magari. Tell the guy to buy my friend a house, atukomeshe kama kweli mpunga upo. If he can't, then I will show him how serious we are with our best friends. Tanzania men kwenye magari tushavuka. Okay, so hapa Harmonize anajitapa kwamba kama pesa anayo, anaweza akawa anamzidi Kevin, na kwamba Kevin kama kweli ana pesa asiwatishe wanaume wa Tanzania kwa kumnunulia Hamisa gari peke yake. Kama kweli yuko vizuri, amnunulie nyumba, a good house, a big house, a mansion. Hapo ndipo ambapo watamrespect, kwa sababu wanaume anasema washavuka kwenye hiyo stage ya kuwapa wanawake magari. Well, ndio hivyo. Mtazamo wako ni upi kuhusiana na kauli ya Harmonize kwamba ana pesa kuliko boyfriend wa Hamisa? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi. Umeshasikia kwamba biashara ni matangazo. Ni kweli, lakini tangazo lazima livutie. Sauti nzuri, video au graphics nzuri vina maana kubwa. Usihangaike tena, wasiliana nasi SnS, tutaifanya kazi hiyo kwa bei unaoweza kuimudu. Tutumie ujumbe WhatsApp 0659 250 389 au email info@snstz.com. Tupe unachotaka kusema kwenye tangazo lako, mengine tuachie sisi.